Bima Pub, urahisi wa maisha.
Kweli niwapongezeni sana.
Asante.
Mkuu wa chuo, yaani kazi unayofanya ni nzuri sana.
Amina.
Kuwapa elimu hawa ikiwa unatoa huduma kwa jamii inayozunguka.
Yeah.
Kilo 900 na ngapi umesema?
Shukrani.
980.
Yaani mita 20 tufike kilomita
Yeah.
Kilomita 1.
1.
Yes.
Hiyo kwa barabara hii ni milioni 40.
Kwa mita moja, kilomita 1.
Kilomita 1, milioni 40 mpaka 45.
Kilomita 1. Okay.
Kwa hiyo sijui umetumia shilingi ngapi hapa. Lakini ingekuwa ni kwetu, kwa tungetengeneza sisi, ingecheza kati ya milioni mpaka 45 mwisho.
Hiyo siri ya Ndiyo. Milioni 40.
Labda kwa sababu sasa ingeongezeka labda vivuko hizi cross makalvati yangekuwa mengi
Yeah. Karabati.
Okay.
kulingana na tungetengeneza. Na pengine tungejengea mitaro,
Ndio.
Okay.
lakini ingeenda mpaka 45, kati ya 30 mpaka 45. Kwa hiyo ndio pesa
Okay.
Yeah.
uliotumia ile, toa humo sasa.
Yeah.
Ndio pesa umeokoa hapa. Yeah.
Shukrani.
Kweli kweli mmefanya kazi kubwa sana. Mimi ninaomba hata mwakani pia mniite. Mnafanya kila mwaka au baada ya miezi kadhaa?
Hapa tunakwenda kulingana, tuna conference, tunakuwa na mafunzo. Kwa mfano tumemaliza hivi mwezi wa 7 wa 8 tutakuwa tena na ripoti.
Kweli kabisa. Kwa hiyo hapa umeokoa pesa ya serikali,
Mwezi wa 10 tutakuwa na
Yes.
umetoa elimu kwa watu hawa, umetoa huduma kwa wananchi wanazunguka hapa.
jamii. Asante sana.
Kwa kweli mbarikiwe sana.
Amina, amina.
Mimi nawapongezeni sana, na navyoona akina mama hawa akina baba sio kwamba nimewasahau. Navyoona akina mama hawa, ukiwaelimisha hawa umeelimisha watu wengi sana kuliko unavyoona hapa.
Jamii imeelimika. Shukrani.
Jamii nzima imeelimika. Serikali yao imetengenezea barabara, wailinde. Hasa tuna changamoto kwenye barabara kuziba hizo dichi hizo. Kuna mifereji mmechimba na hapo mmeshindwa kuchimba mingi kwa sababu ya mashamba labda.
Yeah.
Lakini kule chini nimeona kama wanachimba, wasizibe kwa sababu wakiziba wataharibu juhudi zote zilizofanywa hapa.
Okay.
Maji yataingia barabarani yataharibu. Lakini pia hata wasipitishe vitu ambavyo vinaharibu hii.
Ya ng'ombe.
Kama mifugo.
Wamekuburuza vitu vigumu vigumu, ng'ombe, japo hapa hamna ng'ombe wengi sana, ili barabara iendelee kukaa muda mrefu. Na kwa maana ya matengenezo hii barabara, kwa mahesabu yetu ya kawaida itakaa miaka 3 haijaguswa na chochote.
Okay.
Mwaka wa 3 na kuendelea ndio itaanza kufanya matengenezo madogo madogo, na mwaka wa 6 sasa ndio inaweza kufanya matengenezo makubwa. Yaani miaka 5
Tutafanya routine.
kidogo routine maintenance. Imeshakuwa wataalamu sana.
Baada ya miaka 6 tutafanya
Kwa kweli kama taasisi ya teknolojia ya ujenzi, taasisi hii jukumu lake kubwa ni kutoa mafunzo, na mafunzo yetu kwa taasisi ya teknolojia ya ujenzi tawi la Mbeya ni kwamba yamejikita sana katika matengenezo ya barabara kwa kutumia teknolojia stahiki ya nguvu kazi. Teknolojia stahiki ya nguvu kazi inatumia rasilimali watu kwa wingi na rasilimali zilizopo ndani ya eneo husika tunalolifanyia kazi. Kwa hiyo kwa kiwango kikubwa, kama ukiangalia ndugu mgeni rasmi, barabara yetu hii hakuna rasilimali iliyotoka nje ya eneo hili ambalo tunafanyia kazi. Matirio yote yamepatikana hapa hapa. Kama ukiangalia ujenzi wa hii barabara ulivyojengwa, tumeumba kwa kutumia existing material. Hatukuboro material kwa kiwango kikubwa zaidi ya tabaka la juu la gravel, ambalo hakika kwa udongo tulionao Rungwe tulilazimika kufanya hivyo kwa sababu kipindi cha mvua udongo huu sio rafiki sana kwa mkandamizo wa magari. Kwa hiyo ilibidi tuhakikishe kwamba tunaweka udongo ambayo ni gravel ambayo ingeweza kusitiri tabaka la chini la barabara. Mambo mengine ni kwamba taasisi bado inaendelea, na baadaye kwa tawi la Mbeya tutaanzisha mafunzo ya diploma. Mafunzo yetu ya diploma yatajikita katika nyanja tatu: ujenzi, umeme na mitambo, kwa maana mechanical. Kwa hiyo ninyi ambao mnasoma labor base mna fursa vile vile, aidha kwa vijana wenu, we mwenyewe wa kuja kuendelea kujifunza katika eneo hilo. Labor base ipo ndani ya mitaala yetu katika level ya diploma upande wa ujenzi. Kwa hiyo ukijifunza teknolojia, ukijifunza katika taasisi yetu, utakuwa umekamilisha kabisa ile dhana nzima ya kujifunza kwa barabara kwa kutumia teknolojia stahiki ya nguvu kazi. Kwa hiyo niwakaribishe sana wote, na niombe jamii itambue kwamba labor base ni sehemu ya teknolojia, wala sio kitu kidogo wala papana.
Ni sehemu ya teknolojia na ni sehemu ya jamii kuweza kupata kipato kwa kutumia mafunzo haya.
Mafunzo ya kozi namba 29 yalianza tarehe 10 mwezi wa 4 na mafunzo ya kozi ya vikundi vya wanawake na vijana yalianza tarehe 22 mwezi wa 5, muda wa wiki 4. Wale wengine ni wiki 10, hawa vikundi ni wiki 4, na yote kwa pamoja tunayahitimisha leo.
Nina imani nyinyi kama mainjinia ambao mko TARURA na TANROADS huwa mna vikao na bodi zenu kwenye kujadili haya. Swala lile tuliloomba la kuwa considered kwenye serious job, if kama ikiwapendeza mkaliweke sawa, lirudi lishuke kwa wote procuring entities zinazotoa kazi ili ziweze kutuconsider kwa kiwango hicho, kwa sababu kama hela zinakuwepo na bado zinaonekana hazitumiki, nafikiri ni kwa sababu ile ambayo nilieleza awali. Lakini kama tutakuwa considered, zitaisha na zinaweza zisitoshe, na tunaweza tukamsaidia sana Mama Samia, Mheshimiwa Rais, kuongeza mtandao wa barabara kwa gharama nafuu, kwa sababu sisi tunatumia labor base. Sisemi na wasema vibaya wakandarasi wakubwa, wasije wakanipiga mawe, lakini kila mtu anaangalia cost effective. Sehemu yoyote ambayo una save cost, kila mtu anaenda kuiangalia, especially kama inatali gharama na thamani, value for money, kama ipo, everybody will look for that area. So tuwaombe mtupe special consideration kwenye vikao vyenu. Kama haikuwepo, tunaomba tupenyeze mbele ya mkuu wetu wa chuo na wakufunzi wakiwa hapa na media ikiwa hapa, likapenyezwe hili liwekwe kwenye mapana yake. Tunatamani kuona mwaka wa fedha unaoanza 23/24 ukawe wa tofauti na miaka yote iliyopita nyuma, na ikifika 2025 tuweze kumpa mama maua yake kwa wanawake ambao tuko hapa.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2023 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.